Unajua ndoa ni kitu cha ajabu eti. Mtu mmekutana kwenye daladala, mkapea hai hai, unatoka wapi? Natoka mahali fulani. Hey, hey, hey. Mnafika kituo cha pili mmeshapeana namba. Kituo cha tatu mmeshapanga, anza kupanga mipango. Kituo cha nne mmechagua na mahali mtakakoishi. Kituo cha tano, yani humo humo kwenye barabara, kwenye daladala mmemaliza mambo yote. Mabasi haya yamefungisha ndoa za watu, mabasi. Misiba, harusi, kwaya zimewakutanisha watu, alafu wakaamua kuishi pamoja. Mtu ndio maana nasema kama kuna muujiza duniani ni ndoa. Yaani unaanzaje tu alafu unaweka pia na mikakati kabisa, mpaka na wachungaji wanasema wewe umekubali kweli? Anasema ndio. Anasema ule kiapo kwa sababu huyo sio ndugu yako. Wanasema haya, weka hapo mikono, msumari wa nchi sita alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Na wewe unakubali kabisa. Alafu wewe siku zote nawaambiaga watu, ukiona jambo lolote lina kiapo, ujue lina shughuli mbele. Kwa nini ule kiapo? Kwa nini ule kiapo kama jambo lenyewe ni simple? Alafu unakula kiapo na mtu ambaye hata humjui. Ndio maana siku zote siku moja niliongea mbele ya mzee wangu Fupe. Nikamwambia baba, mimi ningekuwa na mamlaka ningeongea na maaskofu wote duniani tukubaliane tuwe na ndoa part 1 na part 2. Part 1 iwe ya kusema nyie mnaamua kuishi pamoja, tunawaombea mwende mkakae miaka miwili au mitatu. Hiyo ni part 1. Mkiona mtaweza kuishi, mmetesti mitambo iko sawa, umetesti kichwa chake kiko sawa sawa, sio kichali yetoroka mirembe, yuko vizuri, akili ziko sawa sawa, haka kamama kako sawa, mkatesti miaka miwili, mrudi hapa kwenye ndoa part 2. Sasa hii part 2 ndo tungepiga misumari. Sasa tunawapiga misumari, hawajajuana kwanza. Na yale tunasema sema katika shida na raha, wanayatamka tu kwa sababu shida za mwenzake hazijui, raha za mwenzake hazijui. Kwa hiyo unasema katika shida na raha, katika shida na raha, katika unazijua. Anaenda kufika nyumbani sasa ndo anagundua hizi ndio shida nilizosema nitavumilia katika shida na raha hizi. Kama tungewapa watu nafasi wakaishi kwanza ndio waje, wengi wangefika hapa wamenyosha mikono kwamba hey, hey, uko uchukue mzigo wake, siwezi kuendelea nao. Uko uchukue, kwa kweli siwezi mchungaji, huu mzigo siuwezi, mtambo huu. Lakini bahati mbaya tunakuwa tufahamiani. Kwa hiyo changamoto ya kwanza katika ndoa ni kwamba unajikuta umekutana na mtu ambaye sio wa ndoto yako. Umekutana na mtu ambaye ulikula faida kabla ya faida, alafu unagundua yuko tofauti kabisa. Na bahati mbaya wote tunakubaliana, si wote tumepita huko. Upendo wa uchumba asilimia kubwa ni wa kinafiki. Tuseme tu ukweli, si tuko wanandoa peke yetu hapa. Si mwenyewe umekuwa shahidi jinsi ulivyokuwa nafiki. Yaani ulikuwa mnafiki, ukikutana mwenzako unavaa hali fulani ambayo sio ya kwako. Kuongea, kucheka, kila kitu, vyakula, mpaka anakuuliza unatumia vinywaji soft au vile nani? Utasikia soft, soft, hey, hey, vile vingine hapana. Hey, hey, si. Mpaka binti anasema Mungu ubarikiwe kwa sababu nilimuomba Mungu asinipe mlevi. Yaani mimi na walevi tuko mbali mbali kabisa. Anasema hey, basi Mungu amejibu maombi yako. Sinywi kabisa. Kumbe moyoni anasema yani usingekuwepo. Anaangalia kaunta kule anakuta kumenona. Anasema ya mambo ya kutoka uti na huyu naye amenikosesha sasa. Wakati mwingine wanakuja wahudumu, maana wazoea, ukifika pale unapigaga moja moja, unawawahi wakiwa mbali, maji Kilimanjaro, maji Kilimanjaro, maji Kilimanjaro. Maana wasije wakaagiza leo unakunywa Tusker au leo wakaharibu nani pale. Kwa hiyo anawawahi kwa mbali, Kilimanjaro, maji, maji, maji Kilimanjaro, maji Kilimanjaro. Kwa mama anasema nimekutana na mwanaume ambaye sio mlevi, ni mstaarabu. Anakuuliza na wewe unakunywa? Hapana, sijawahi. Kumbe kacha pombe yako. Yaani kako pale kanasema yani usingekuwepo savana zingenikoma leo. Lakini kako pale kanakunywa maji. Kwa hiyo Mmoja anaishi maisha ya kwekti, maisha ya kupretend. Paka dada anasema hivi, nilichelewa wapi kukutana na kaka kama huyu? Nilichelewa wapi? Kumbe wote ni mapretender, alafu mtakuja kukutana kwenye nyumba moja ambako kuna maisha sio ya kupretend, yanahitaji uhalisia. Unafika hapo, wachungaji wameshapiga misumari. Alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Ndio nagundua niligongwa misumari na chapombe. Niligongwa misumari na mtu ambaye kwa kweli hajatulia. Niligongwa misumari na mtu ambaye kumbe nilifikiri niko mwenyewe, kumbe ana wanawake huyo. Nilifikiri ana mke mmoja, kumbe ni baba wa mitara isiyo rasmi. Sasa mwisho unamuuliza huyu mama, hivi huyu ndiye uliyemtarajia? Baba, huyu ndiye uliyemtarajia? Anasema we acha tu, nilibugi. Ndio maana mwisho wengine wameenda kutafuta mpaka nyundo, wameng'oa misumari mliopiga wachungaji. Alichokiunganisha Mungu ngao. Walipoona hey, huu muziki si uwezi, wakatafuta misumari wakang'oa, tafuta nyundo wakang'oa ile misumari, kila mmoja kivyake. Kwa changamoto ya kwanza ambayo wanandoa tunakutana nayo ni kujikuta uko mikononi mwa mtu ambaye sio yule wa ndoto,